Karibu sana na asante kwa kujiunga nami. Naitwa Mubelwa Bandio, moja kwa moja kutoka Kilimanjaro Studios, Beltsville, Maryland, tunapounganisha jamii nyumbani na ugenini. Na kwetu imekuwa desturi, kila tunapopata fursa tunazungumza na wadau mbalimbali katika mambo tofauti tofauti, iwe ni siasa, uchumi, utamaduni, na zaidi tunajaribu kujikita katika masuala ya kijamii zaidi. Na siku ya leo haijawa tofauti sana, tuko kwenye masuala ya kijamii, lakini tukiungana moja kwa moja kutoka Seattle, Washington, kwa maana ya jimbo la Washington, sio Washington DC. Mimi nilipo nipo Washington DMV, lakini mwenzangu anajiunga naye moja kwa moja kutoka Washington State. Amepata kuzungumza katika vipindi vyetu mara kadhaa, lakini leo ni rasmi kuzungumza na yeye. Anatambulika kama mwanaharakati wa kijamii Amin Ali. Pia anafahamika kama Kidodi. Sijajua lipi ni jina halisi na lipi ni jina la kufahamika tu, lakini amekuwa mkarimu kutenga muda kuweza kuzungumza nasi moja kwa moja kutoka Seattle. Brother Amin, karibu sana sana.
Well, na kwanza nakushukuru mtangazaji Bwana Bandio kwa mara nyingine kupata fursa hii kuwasiliana na wewe katika mahojiano haya ambayo ni hivi sasa nikiwa katika jimbo la Washington State. Ni faraja kubwa sana kwangu kwa mara nyingine kupata fursa hii na kunikaribisha katika kujadili mambo tofauti ambayo yanahusiana na diaspora yetu na jamii yetu kwa ujumla hapa ughaibuni.
Okay, wewe umezungumzia diaspora na wewe ni mwana diaspora, mwanaharakati katika masuala ya kijamii. Tuanze na hili, tafsiri yako ya diaspora ni nini? Najua watu wanaweza kuizungumza kwa namna tofauti, lakini ili tuende kwa kina katika kile tunachotaka kuzungumza, kwako wewe mwana diaspora unamtambuaje?
Asante kwa suala zuri bwana mtangazaji Mr. Bandio. Kwa mtizamo wangu halisi na kama inavyojulikana, diaspora ni mtu ambaye anatoka katika nchi moja kwenda katika nchi nyingine kwa tafsiri ya kuangalia mfumo mpya wa maisha ambao utampa fursa katika nchi hiyo kuendelea na maisha yake, ambayo maisha hayo yatampa fursa ya kuweza kujiingiza katika mfumo wa kiuchumi, kielimu na kijamii. Hii ndio diaspora, ndio definition nzuri ambayo naweza nikaichukua kwa neno diaspora kama inavyojulikana neno lenyewe.
Na unapoiangalia diaspora yetu ya Tanzania hapo, tuanzie hapo. Ndio ambayo umekuwa ukideal nayo zaidi, lakini pia ni diaspora hiyo ambayo umekuwa ukishirikiana nayo katika masuala mbalimbali. Wewe unafahamika kama mwanaharakati wa kijamii kutoka katika diaspora. Unaliona vipi hili harakati zako, kabla hujaingia kwenye katika hizo harakati zako na vile ambavyo umeweza kufanya kwa ajili ya nchi yetu, lakini unaiona nafasi ya diaspora katika maendeleo ya nchi, hasa katika lile ambalo unalifanya wewe iko vipi, hasa diaspora Tanzania?
Asante kwa suala jingine zuri Mr. Bandio. Kwa mtizamo wangu mimi ninavyoangalia diaspora ni watu ambao wa jamii moja, waliotoka nchi moja, waliokaa katika nchi ya ugenini na kutafsiri maana ya kuwepo katika nchi hiyo katika mambo haya yafuatayo. Kwanza, kuwa integrated na nchi hiyo waliopo. Pili, kuangalia fursa za elimu. Tatu, kuangalia fursa ambazo za kiuchumi. Nne, na kuangalia jinsi gani wataweza kusaidia nchi yao waliotoka katika maendeleo ya kijamii, maendeleo ya kiuchumi na kuleta mabadiliko ambayo nchi hiyo inahitaji kutoka kwao.
Asante. Kama jiunga nami, naitwa Mubelwa Bandio, moja kwa moja kutoka Kilimanjaro Studios, Beltsville, Maryland, tunapounganisha jamii nyumbani na ugenini. Na kama ambavyo unaona hapo, tuwezeshwe na Nala ambayo ni aina mpya kabisa ya utumaji fedha kutoka Marekani na Uingereza kwenda katika benki na mitandao yote nchini Tanzania. Kutoka Marekani na Uingereza kwenda Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda pamoja na Ghana. Hii ndio namna pekee ambayo unaweza ukajihakikishia mambo kadhaa. Kwanza, usalama katika kiwango cha benki. Pili, ni app rahisi zaidi kuweza kutuma pesa, ambapo ndani yake unaweza ukaweka ujumbe, hata unaweza kuambatana na mwamala wenyewe. Fikiria kutuma pesa na ukamwambia mtu pole kwa msiba, hongera kwa hatua unayofikia, kwa mtoto, hii ni karo, umefaulu na haya mambo yote. Unaweza kufanya hivi kwa maana kwamba ni app ambayo inaweza ikatuma ujumbe ndani ya mwamala. Lakini kuna customer support ama support system nzuri kwa lugha zote, Kiingereza na Kiswahili. Kikubwa zaidi ni thamani ya pesa zako. Ingia leo katika Google Play na App Store uweze kupakua app yako hii ya Nala, na baada ya hapo uanze kufanya transaction hivi leo.
Wanasema Nala is built in Africa, born to you. Na kama unavyoona bado ni kingali na Bwana Amin Ali tukizungumza masuala mbalimbali kuhusiana na swala zima la diaspora. Yeye amekuwa mkarimu sana kujiunga nasi moja kwa moja kwa njia ya Zoom kutoka Seattle, Washington DC. Sasa tuanzie nini hasa unafanya Amin katika masuala haya? Watu wanafahamu kama mwanaharakati wa kijamii. Tuanzie na harakati zako katika jamii. Ni kipi hasa ambacho unakifanya katika diaspora ama kama mwana diaspora kwa nchi ya Tanzania ambacho kimekupa hadhi hii ulionayo hivi sasa ya mwanaharakati wa kijamii? Na hapa tunazungumzia zaidi jamii ambayo unakuwa ukihudumia. Najua umekuwa ukihudumia jamii mbalimbali, sio tu Tanzania, lakini nafikiri umehudumia jamii katika sehemu mbalimbali. Tuambie kidogo kuhusiana na hili.
Asante. Kwanza naweza kuchukua fursa hii kutafsiri maana ya kuwa mwanaharakati.
Tuanze na hilo.
Mwanaharakati ni mtu ambaye amejitolea nafsi yake katika kuangalia yale ambayo yana kasoro katika nchi.
Okay.
Sasa wanaharakati una definition au una mambo haya yafuatayo. Kwanza, kuangalia jamii ina kasoro gani, edha pale ulipo na kule ulikotoka, kwa sisi ambao tunaita wana diaspora. Sasa kwa upande wangu mimi nilijitengeneza na nikajiwekea alama kwamba nataka kuwa mwanaharakati kwa sababu nimeona kwamba nina sababu ya kufanya hivyo, kwa sababu nchi yetu bado ina mambo mengi muhimu ambayo yanahitajika kufanywa katika nchi, yakiwemo sekta za watoto, sekta za kina mama, sekta za kina baba, sekta za afya, sekta za elimu na sekta nyinginezo. Sasa nikitafsiri swala lako nitaligawa katika maeneo hayo na nitaweza kulisema kwamba hii ndio changamoto au fursa iliyonipa mimi kuanza harakati za kuwa mwanaharakati wa kijamii. Sasa nimeanza harakati hizi kabla sijaja nchi hii ya Marekani, na kama nilivyokuwa huko nyuma, background yangu nilitoka katika background ya kufanya kazi katika mambo ya utalii, na wakati ule nilipata fursa nyingi za kukutana na watu mbalimbali kutoka mataifa tofauti duniani ambao walikuwa wanatembelea nchi yetu na kuangalia yale ambayo nchi yetu yanaweza kuwavutia na kuweza kufikiria jinsi gani ya kuja kutembelea. Hapo ndipo nilipoanza harakati baada ya kutembea maeneo tofauti ya nchi yetu, vijijini, katika program za utalii, katika program za kuandaa vipindi mbale vya kuanzisha watalii kuja nchi yetu. Nikaona kuna kasoro nyingi sana katika sekta za kijamii, elimu, afya, na nikaona kwamba nikipata fursa ya kutoka nje ya nchi yangu niweze kutumia fursa hiyo pale nilipo, nihakikishe kwamba nahakikisha na mimi na mchango sahihi katika taifa langu ambalo nilitoka. Ndiyo chanzo kilichonipa fursa ya kujiekeza kwa mwanaharakati. Sasa nilipofika hapa Marekani, suala hili la kuwa eneo la kuwa mwanaharakati bado lilikuwa katika moyo wangu, na nikahisi kwamba kwanza nijikite katika kuingia katika mifumo ya nchi, ili na mimi nikiweza kuingia katika mifumo hiyo nitaweza kujua kwamba nina sababu gani ambayo hapa nilipo nitaweza kupata fursa za kuweza kuendeleza harakati zangu za kijamii. Nilifanya hivyo na nilianza gurudumu hilo kuanzia mwaka 1910 2011. Nilianza hatua ya kuweza kuanza harakati zangu za kijamii katika jimbo hili la Washington State na kuanzisha utaratibu wa kuita jamii yangu iliyonizunguka hapa ili kufikiria vipi tutaweza sisi wenyewe kama jamii pamoja na mimi mwenyewe binafsi kuanzisha harakati hizi za kusaidia katika sekta ya elimu, sekta ya afya, sekta ya kina mama, sekta ya kina baba, sekta ya watoto, na vipi tutaweza kufanya kazi kwa pamoja kama jamii na mimi mwenyewe binafsi kama mwanzilishi wa maeneo hayo, ili serikali zetu na jamii zetu nyumbani zitambue umuhimu wetu wa kuwepo nje kama diaspora au kwa taaluma nyingine kuishi katika maisha ya ughaibuni.
Tena kama jiunga nami, kama unavyoona nakuja kutoka Kilimanjaro Studio, Beltsville, Maryland. Tunapounganisha jamii nyumbani na ugenini, na nilivyokueleza hapo awali, tuwezeshwa na Nala. Hii ni app ya kipekee kabisa inayokuwezesha kutuma pesa kwenye mtandao wowote Tanzania, lakini pia Kwenye benki ni njia ya haraka, uhakika na salama zaidi kutuma pesa yako kutoka USA na UK kwenda Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda na Ghana. Ina viwango bora zaidi kwa ajili ya fedha zako, lakini pia ni app ya kipekee imerahisishwa kwa ajili yako. Kuhusu msaada unaopata katika lugha zote, Kiingereza na Kiswahili. Kama una ndugu jamaa, rafiki na hata mshirika aliye USA ama UK, basi mwambie kwamba Nala ndio app pekee ambayo anatakiwa kuitumia kwa ajili ya kutuma pesa zako. Ingia kwenye Google Play leo ama App Store, unaweza ukapakua app hii. Ingia pia kwenye tovuti www.nala.com, lakini pia unaweza kufuatilia kwenye mitandao ya kijamii. Instagram ni @nala.money, Twitter ni Nala Money, na YouTube na Facebook unapatikana kama Nala. Nala, born in Africa, built for you. Sasa umetupa safari yako yote na ambavyo umefika. Kwanza ulianzia harakati baada ya kwenda Seattle, lakini najua haukufikia Seattle moja kwa moja. Ulianzia East Coast, si ndio?
Ya Bwana Bandio, mimi nimewasili katika mji wa Newark katika state ya New Jersey, na baada ya hapo nilipata fursa ya kuishi katika jimbo la New York katika mji wa New York City, na nikapata fursa kwa mara nyingine nikaweza kuelekea mji wa Philadelphia ambapo nilikaa kwa muda kidogo kuangalia mazingira na kuangalia mifumo na kujiadapt na mabadiliko ambayo nimeyakuta katika nchi hii ya Marekani.
New Jersey. Okay.
Lakini nikaona sivyo, nikaona kwamba fursa yangu kamili labda itaelekea katika magharibi ya Marekani. Magharibi ya Marekani nikisema katika jimbo linaitwa jimbo la Washington State, maana kuna Washington DC na Washington State.
Washington State, right.
Nilipofika katika jimbo hili baada ya kuingia katika mifumo ambayo inatakiwa kisheria ambayo itanipa fursa, hapo nilipoanza kufikiria wazo la kuanzisha harakati zaidi nikiwa katika jimbo la Washington State.
Ni kipi hasa kikupeleka huko? Kuna mtu sasa hivi yuko zake jimbo la Carolina, labda yuko sehemu fulani au anapanga kuja USA, lakini labda kuna tip katika maamuzi yako ya kwa nini uhamie Seattle ambako ndiko uliko hivi sasa na ambako inaonekana mambo yanakwenda sawa. Nini hasa ulikifikiria kufikia wakati ambao ukasema kwamba nende magharibi?
Swala zuri Bwana Bandio. Kwa ukweli, kwanza nilipokuwa nikifanya kazi ya sekta ya utalii huko nyumbani Tanzania, Zanzibar, nilikuwa nalijua jina la Seattle miaka hiyo, kwa sababu fani yangu ilikuwa inaniambia kwamba nijue mambo mengi ya dunia.
Okay. Okay.
Kwa Seattle ilikuwa ni moja katika eneo ambalo nilihisi kwamba nitapata fursa vile vile katika majimbo 50 ya Marekani. Seattle ilikuwa ni eneo mojawapo. Hilo la kwanza.
Okay.
Swala jingine, kwa nini Seattle au Washington State? Hapa nilifika kwa sababu kwamba moja katika familia yangu alikuwa anaishi hapa. Kwa hivyo nikahisi kwamba, nikaangalia kwamba kila jimbo la Marekani kuna fursa tofauti za kiuchumi na fursa za maendeleo na fursa za kielimu. Nikafikiria kwamba katika utafiti wangu kwamba jimbo la Washington ni moja katika majimbo ambayo yana fursa nyingi za kiuchumi na fursa nyingi za kijamii na fursa nyingi za kuweza kupata maendeleo. Na ndio sababu ilionifanya niweze kufikiria kwamba jimbo hili ni moja katika majimbo ambayo yana uchumi mzuri katika GDP ya Marekani na vile vile yana fursa nyingi za maendeleo ambayo ukikompea na majimbo mengine hapa, nafikiri naweza kusema katika GDP ya Marekani, jimbo la Washington nafikiri lina nafasi ya 4 katika uchumi wa Marekani. Na hii ndio sababu kubwa ilionifanya sasa kuja kwangu hapa ndio kuliko kuweza kutoa fursa, kuziangalia zile fursa za jimbo zilizokuwepo na fursa ambazo vipi mimi nitaweza kuzitumia na nitazitumia kwa njia ipi, na kuelimisha jamii yangu iliyoko hapa, na vile vile kuzitumia fursa hizo zaidi ya mipaka ya jimbo hili, yani katika nchi yangu asilia ya Tanzania kwa upande wa Zanzibar au kwa Tanzania kwa ujumla. Na vile vile nikatumia fursa na kujiunga na baadhi ya marafiki na baadhi ya watu wenye asili ya Amerika hapa ambao ni African American, kuwa nao pamoja na hao vile vile walileta changamoto ya aina mbalimbali ambayo ilinifanya mimi nilione jimbo hili ni mojawapo katika majimbo ambayo yana fursa za kiuchumi, kijamii na maendeleo endelevu.
Ndio Tuanze kuzungumzia kuhusu kazi zako. Ni nini sasa unafanya katika harakati zako za kijamii kwa yule ambaye ndo anakutazama kwa mara ya kwanza? Mimi ninajua, mwingine na angependa kujua Amin Ali anafanya nini katika harakati zake kurejesha maendeleo Tanzania kama diaspora.
Asante Bandio kwa suala zuri kabisa ambalo limejengeka katika kuangalia nini Amini anafanya. Kama ujuavyo kwamba unapokuwa mwanaharakati unaangalia maeneo gani ya harakati ambazo unataka kuzifanya. Mimi niliangalia eneo la kwanza katika sekta ya elimu. Na kwa nini nikaliona hilo? Kwa sababu nikahisi kwamba hapa tulipo kuna fursa za kielimu ambazo fursa hizi tukizitumia zitaweza kuleta changamoto ya mabadiliko yangu mimi binafsi kama ni Amini, na mabadiliko ambayo nitaweza kuyatumia zaidi katika taifa langu asilia. Sekta ya kwanza niliona sekta ya elimu, na katika eneo hili la sekta ya elimu nilihisi kwamba je, naweza kukipata nini hapa ambacho mimi nitaweza kukitumia mimi mwenyewe, jamii inayonizunguka hapa na jamii niliyoiacha nyumbani. Kwa hivyo nikaangalia kuna kasoro labda za nchi yetu, kuna kasoro za madawati. Nikasema vipi nitaweza kufanikisha eneo hili ili ambapo wale tulioacha nyumbani, watoto wengi ambao wanakaa chini hawana fursa, wanaweza kupata madawati. Hilo eneo la kwanza. Na eneo la pili ambalo niliangalia jinsi gani ya kupata vitabu ambavyo vitaweza kutumika katika maeneo mengi ya elimu katika nchi yetu. Kwa mfano library zetu zinahitaji vitabu vya aina mbalimbali. Nikaangalia mashule, kunahitaji vitabu vya kufundisha katika shule zetu. Hili ni eneo jingine ambalo niliona katika sekta ya elimu ambapo litaweza mimi kunipa fursa ya kusaidia nyumbani ili jamii yetu ifaidike na elimu ambayo wanaipata kule nyumbani na elimu ambayo inatoka nje ya mipaka yao ambayo inafanywa na diaspora, ambaye mmojawapo ni mimi kama ni mwanaharakati. Eneo jingine ambalo nilihisi lina fursa kubwa kwangu kulifanya kama mwanaharakati, kwanza elimu, sekta ya afya. Sekta ya afya tukizungumza katika nchi yetu ina mambo mengi ndani yake. Kuna sekta ya watoto, kuna sekta ya kina mama na sekta nyingine muhimu ambazo zina kasoro mbalimbali ambazo mimi nilihisi kwa upande mmoja au mwingine niweze kujikita na kuangalia kipi ambacho nitaweza kufanya katika sekta hiyo. Kwa hivyo haya maeneo makubwa mawili nimejikita kwa katika harakati zangu za mambo ya kijamii.
Ya kijamii. Sasa mtu atauliza kwamba hizo katika hizo sekta ni nini unafanya?
Hizi sekta
Unaposema kwamba swala kuna sekta ya elimu unakwenda kufundisha, sekta ya afya kuna anayeuliza kwamba wamama na watoto, kwani Amini OBGYN? Embu sasa tuambie katika sekta ya elimu na afya kama mwanaharakati unasukuma vipi maendeleo ama msaada nyumbani?
yeah. Nafikiri kama nitarudi nyuma, nilianza mwaka 1911.
2011.
Tulianza kama mimi ni Amini na wenzangu hapa, tuliona kwamba vipi tutaweza kuondoa kasoro za madawati katika nchi yetu, na hapo nikaona eneo moja ambalo nitaweza kulifanya kwa kuanzia, na tulifanikisha mwaka huo kuweza kupata vifaa vya madawati au tunaita vifaa vya thamani kusaidia taifa letu la Tanzania kwa upande wa Zanzibar, na ambapo tulihakikisha kwamba tunapata vifaa hivyo kupitia resource ambazo zinapatikana hapa. Hilo ni eneo ambalo nilianza kulifanya wakati huo 2011, na nilifanya kwa kushirikiana na wenzangu hapa kwa kuandaa kamati maalum ikiongozwa na mimi mwenyewe binafsi, na tukaweza kupata vifaa kupitia katika source ambazo zinapatikana, na tulipata kwa kupitia kampuni ya Microsoft. Kuna kampuni moja inaitwa Grabinalis ambayo ni subcontractor. Tulitumia fursa zilizokuwepo wakati ule na mimi niliziona zinafaa, na ndio hatua ya kwanza niliyoanza. Sekta ya pili katika elimu, nilihisi kwamba kuna nafasi vile vile ya kuweza kupata vitabu vya kusomeshea katika shule zetu, na nilihisi vipi nitaweza kufanikisha sekta hiyo. Hapa katika jimbo letu kuna njia mbalimbali ambayo unaweza kupita ukapata vitabu vya kusomesha au vitabu ambavyo vitakwenda katika maktaba zetu kwa ajili ya wana.
Wenyewe wataalamu wanasema vitabu vya kiada na ziada.
Yes, inawezekana tunaweza kualiko hilo katika uchambuzi wako, vitabu vya kufanya utafiti na vitabu vya kusomeshea.
Okay. Vya kusomeshea.
Hii hatua ya pili nilihisi kwamba nikiweza kufanya njia hii nitaweza kuokoa taaluma hii inayopatikana hapa Marekani kwenda nyumbani kuweza kusaidia katika maktaba kuu, kuwapatia walimu fursa za kufanya utafiti ya vitabu ambavyo vinapatikana huku, na vile vile kuhakikisha kwamba vinapatikana vitabu vya kusomeshea kutokana na muhula ambao unakubaliana na muhula wa elimu yetu katika viwango tofauti.
Utafiti.
Hilo ni eneo la pili katika sekta ya. Alafu hatua nyingine ambayo niliifikiri, ambayo hii ilikuja baadaye, baada ya kuanza kuwa na uzoefu wa kuweza kuingia katika harakati hizi, nikahisi kwamba eneo jingine zuri ni eneo la sekta ya afya. Kama unavyojua, sekta ya afya ina mambo mengi sana.
No.
Kuna wataalamu, kuna vifaa na vile vile kuna nyenzo ambazo zitaweza kutumika katika nchi yetu. Kwa hivyo pia nilihisi eneo hili naweza nikalifanya, na nakumbuka vizuri tu katika mwaka la 2014 nilifanikisha msaada wa kupata vitanda vya hospitali pamoja na wheelchair ambazo zilikwenda kusaidia sekta ya afya katika nchi yetu, na vifaa hivyo vilikwenda Zanzibar kwa kuangalia vipi ambapo serikali au huduma zile zinakosekana na vipi mchango wangu utaweza kupatikana katika eneo hilo. Kwa hivyo hizi ni harakati mbili kubwa, na harakati nyingine vile vile ambazo nilikuwa napenda kuzifanya ni harakati za kusaidia baadhi ya nchi nyingine za Kiafrika. Na kumbuka vizuri tu tulianza gurudumu hili mimi na wenzangu kupitia jumuiya ya SDRC 2017.
Hiyo SDRC ndo nini hiyo ndio?
SDRC ni jumuiya ambayo iko chini ya mwamvuli wa African Americans. Hawa ni watu waliokusanyika pamoja, walioangalia fursa ambazo vipi wao wanaweza kuzitumia katika bara la Afrika.
Okay. Afrika.
Sasa kwa bahati nzuri nilipata fursa ya kuwa na mmoja wao kama ni mwanzilishi hapa katika jimbo la Washington State, Mr. Toplin, Ron Toplin, kwa jina jingine anaitwa Mr. Kamau. Tulikutana katika mwaka 2015. Wakati huo aligundua mimi ni mtu wa aina gani katika harakati za kijamii, na tukakubaliana kwamba SDRC pamoja na mimi tuwe pamoja katika kufanya miradi mipya ya sekta ya elimu katika nchi mbalimbali za bara la Afrika. Na sekta hii ya elimu ilikuwa ni kusaidia vifaa vya madawati au kwa taaluma tunaita logistic, madawati ambayo yatakwenda kusaidia shule, vyuo na vyuo pamoja na vyuo vikuu pamoja na college mbalimbali katika nchi tofauti barani Afrika. Hasa hii ni hatua ambayo vile vile ilianza kujitokeza 2017 kwa kuanzisha mradi huu, na kabla ya hapo nimeeleza nyuma kwamba miradi yote ya kwanza ilifanyika kusaidia nchi yangu ya Tanzania. Baada ya hapo ndo tukaingia katika skeli nyingine baada ya kujuana na hawa SDRC, na tukafanya katika skeli kubwa kuzisaidia nchi mbalimbali za Kiafrika. Kwa kuanzia, tulianzia na nchi ya Gambia, tukaenda Senegal, tukafanya Ivory Coast na hatimaye tukaingia katika taifa letu la Tanzania, mradi huu ambao ulianza 2017.
Okay. Swali linakuja hapo ni kwamba wewe uko huku muda mwingi uko huku, alafu sio tu kwamba uko Marekani, I mean uko magharibi ya Marekani. Sasa unapeleka kile ambacho kinapatikana Seattle, au unapata vipi orodha ya kwamba hospitali kuu ya pale Mnazi Mmoja kunahitajika vitanda? Ni taarifa ni vipi unapata taarifa za uhitaji ili kujua nini cha kupeleka kulingana na uhitaji ulioko Tanzania, Gambia ama kokote kule?
Asante kwa swala zuri Bwana Bandio, labda nitaweza kulijibu kama ifuatavyo.
Karibu.
Kama ninavyokumbuka, wakati ambapo tunaangalia mahitaji ya nchi yetu, na nilipokuwa naangalia mahitaji ya nchi yetu, naangalia kwa kuangalia kila jamii inahitaji nini. Kwa mfano, nakumbuka wakati ambapo nafikiria wazo la kupeleka wheelchair, kuna mtu alinigusia jambo akanambia pale katika hospitali yetu kipindi kile Kulikuwa kuna tatizo la watu kubebwa katika vifaa vya wheelchair. Na nikaitizama hili na nikaliona kwamba linaweza mimi kulifanya. Na kipindi hicho nilishirikiana na, nafikiri nakumbuka vizuri, kuna kijana anaitwa Abdallah ambaye nilimteua, mmoja katika ambaye alikuwa anashughulika ground ya hii misaada kule Zanzibar, na yeye akanieleza yale mahitaji ambayo pengine yanahitajika katika maeneo kadha na kadha kadha. Nikaona eneo la kwanza, nikaona wanahitaji wheelchair. Na hapo nilichukua fursa nzuri kabisa na kuangalia vipi nitapata wheelchair na vipi nitapata wheelchair katika eneo gani. Nakumbuka katika harakati zangu nilikutana na kampuni moja au ni jumuiya moja ambayo ni non-profit organization katika jimbo la Washington inaitwa Push International. Hawa wanafanya misaada ya wheelchair katika nchi ya Mexico. Na mazungumzo yangu na wao yalijenga ufasaha mkubwa wa kueleza mahitaji ya wheelchair katika nchi yetu. Na wakati ule ilikuwa sio hospitali peke yake, ilikuwa vile vile, nakumbuka nilishirikiana na department ya walemavu wakati ule, mkurugenzi namkumbuka, na tukapanga utaratibu jinsi gani tutaweza kusaidia walemavu kutokana na mahitaji ya wheelchair maalum na ulemavu tofauti ambao wanao. Kwa hilo ni eneo ambalo vile vile nilihisi naweza nikalifanya. Sasa unaweza kushirikiana katika njia mbili. Njia ya kwanza, serikali kama wanahitaji hivyo vitu. Njia ya pili ni NGO zilikuweko nyumbani. Ukiwa na mashirikiano na NGO nyumbani, zitakwambia sisi bwana tuna tatizo hili na hili na hili na hili na hili, je, unaweza kutusaidia vipi kufanikisha swala kama hilo? Nakumbuka msaada uliokwenda wa kwanza kabisa ambao niliutaja awali ulikwenda 2011 kupitia Wizara ya Elimu, ambapo kulikuwa na makontena mbili zilikwenda kusaidia kwa ajili ya madawati. Msaada wa pili nakumbuka wakati huo ulikwenda chuo cha utalii ambapo niligaiwa kompyuta 20 hapa na nikazipeleka chuo cha utalii pale Zanzibar, na nilishirikiana na mkufunzi au mkuu wa chuo wakati huo ambaye yeye aliniletea mahitajio ambayo yanahitaji. Huo ni msaada wa pili ambao katika sekta ya kompyuta. Msaada wa tatu tulifanya 2013. Nakumbuka vizuri sana kwa bahati nzuri katika harakati zangu hapa vile vile nilipata kujuana na watu tofauti ambao wanafanya huduma hizi za kutoa misaada katika nchi tofauti, na nakumbuka nilianza mahusiano vile vile na shirika la kutoa misaada ya kompyuta, yani digital computer ya Sefruni Embassy Foundation yenye makao makuu yake hapa Washington State. Hawa baada ya kukutana katika source mbalimbali za mikutano ambayo nilikuwa nakutana nao, nilipambana na mzee mmoja ambaye yeye ni mzaliwa Morocco lakini sasa ni raia wa Marekani. Amefanikiwa kiuchumi na kijamii na aliamua kuanzisha foundation yake ambayo inaitwa Sefruni Embassy Foundation, ambapo waliweza kushirikiana na mimi katika hatua ya awali ya 2012, wakashirikiana na mimi tena hatua ya pili ya 2013, ambapo kipindi kile waliweza kunipatia kompyuta 241 zilikwenda kusaidia katika shule mbalimbali huko Tanzania kwa upande wa Zanzibar kwa kushirikiana na Wizara ya Elimu. Na hatua nyingine nilifanya baada ya mradi huu wa 2013, matokeo yake yalizaa matunda mazuri, ambayo matunda hayo kutokana na mfadhili ya huyu jumuiya hii ya Sefruni Foundation walikubali tena kunipatia vikompyuta 211 pamoja na vitanda ambavyo nilipata kupitia katika hospitali fulani hapa jimbo la Washington. Vitanda hivyo vilikuwa vinatarajiwa kupelekwa katika nchi ya Mali, nchi ya Senegal, nchi ya Sierra Leone, Liberia pamoja na Guinea wakati wa Ebola, lakini bahati mbaya nchi hizo zilishindwa kukamilisha utaratibu wa usafirishaji.
Utaratibu wa usafirishaji, tutakuja kuzungumza kuhusu hilo.
Na mwisho wake vitanda hivyo vikaja katika mikono yangu kupitia hospitali zinaitwa St. Joseph Hospital, ni kama ni franchise. Walinigaia hivyo vitanda, kwa vitanda 11 au vya kisasa kabisa, ambapo vitanda hivyo hatimaye viliweza kwenda Zanzibar, na pamoja na Push International ambao walinigaia wheelchair kama 40 kama sikosea wakati huo, na kompyuta 211 ambazo zilitolewa na Sefruni Embassy Foundation, ambavyo vyote hivi vilikwenda kusaidia sekta ya kijamii katika nchi yangu ambayo nimetoka, ambayo ni nchi asilia ya Tanzania kwa upande wa Zanzibar. Sasa hizo ni sekta ambazo nimezifanya na nimeweza kuzichambua kwa ufasaha kutokana na swala lako.
Asante sana, na niwakumbushe tu kama umejiunga nami, naitwa Mubelwa Bandio. Kama unavyoona niko na Amin Ali, mwanaharakati wa kijamii kutoka Seattle, Washington. Ndipo hapa anajiunga nasi. Tulikuwa naye hapa wiki kadhaa hapo nyuma, na tunasema kwamba sasa umefika wakati mwafaka kuweza kuzungumzia yale ambayo anakuwa akiyafanya katika jamii yetu. Sasa umesikiliza hapa yale ambayo amepitia, yale ambayo amefanya, ametuambia kuhusu. Turudi kwenye gharama. Nani hugharamia huu usafirishaji na ni utaratibu gani? Kwa sababu hapa kuna kitu umezungumzia utaratibu wa usafirishaji, nikawa nimesema kwamba niandike chini tuje tulizungumzie hili. Umeshazipata hizi, zinapokwenda kule ni wao wanaotakiwa kuzigharamia? Mkakati wa kuzipata, kuzitoa hapa, kuzifikisha Gambia, nafikiri na nchi nyingine na Zanzibar na kwingine ambako mmefanikiwa, ni zipi na ni changamoto gani umeshakutana nazo? Kwa sababu nafikiri kuna wakati mlikutana na ishu ya makonda. Tuanze na utaratibu huu wa kuzisafirisha hizi.
Asante sana ndugu yangu. Nikianza suala la hili la usafirishaji, kwa ukweli nikianza huko nyuma na historia kamili ya tatizo ya hizi logistic na usafirishaji wake, nitarudi nyuma kuanzia tangu 2011 ambapo wakati tunaanzisha harakati za kupeleka makontena ya awali, nakumbuka ilikuwa ni changamoto moja kubwa sana ambayo ilijitokeza ni swala la usafirishaji. Lakini tulikuwa na timu wakati ule pamoja na mimi mwenyewe binafsi, tuliangalia vipi tutaweza kusafirisha. Nakumbuka hatua ya kwanza kabisa ya makontena mawili ambayo yalikuwa ya thamani au furniture, tuliamua kwamba tushirikiane kwa upande mmoja na serikali. Na serikali tulikuwa ambayo tulishirikiana nayo ilikuwa ni Wizara ya Elimu, na makontena mawili hayo, moja serikali ililipa, na sisi kwa upande wa pili kama ni jamii tulifikiria jinsi gani ya kuweza kusafirisha kontena la pili. Sasa unajua mambo kama
Amin, kwa hiyo unachomaanisha ni kwamba kama jamii mlilipia kontena la pili ama mli facilitate ku Okay.
yes, kama ni jamii tulifacilitate kontena la pili, lakini kwa sababu tulihisi kwamba vifaa hivi vya thamani kwa wakati ule vinakwenda kusaidia serikali, na tukaona kwamba kama ni jamii ya diaspora ambao tunaishi ughaibuni na hili jambo ni jipya katika jamii zetu, kuweza kuiconvince community itakuwa ni ngumu, lakini tukaona kwamba serikali itachukua mchango wake na sisi tuchukue mchango wake.
Okay, sawa. Okay.
Sasa mimi hatua niliyoichukua baada ya kukaa na wenzangu wakati tunapeleka haya makontena ya awali, tukahisi kwamba nikaja na wazo au kwa taaluma ni kama mikakati strategics, vipi nitaweza kuhakikisha jamii inaelewa masuala haya. Na kama ni hatua ya kwanza niliyoichukua, nikaja na mfumo wa kuandika barua za kuweza kuwaelewesha jamii, jamani, tunaomba wale Wasamaria wema wenye imani na nchi yao, tuna kontena moja hapa lenye thamani ya gharama za kulipiwa $5,000 linataka kupelekwa katika nchi yetu ya asilia kusaidia sekta ya kijamii. Sasa walitokea watu waliona kwamba labda wanaweza kufikiria wazo la kuchangia. Walitokea watu wakachangia katika jamii yetu, na kwa bahati nzuri hatukuweza kufanikisha vizuri vile tulivyotakiwa kwa wakati ule, lakini kila jambo ambalo unalifanya, naamini wazi katika dunia hii watatokea watu wataliona kwa ufasaha, na kwa bahati nzuri hatukukamilisha kontena la pili usafirishaji wake sawasawa, lakini nilipata bahati ya kupokea Samaria mwema ambaye alikamilisha hatua ya kulipa malipo yaliyobakia ya kontena la pili. Kontena la kwanza lilipewa na serikali na kontena la pili lilipewa na na sisi wenyewe kwa kupitia Wasamaria Wema.
Mlifanikisha kupitia Msamaria Wema. Okay. Na taratibu ziko vipi?
Yes, na
Kwa sababu najua kuna wakati mlituma kukawa kuna issue hapo. Ni taratibu ziko vipi katika kuna yule ambaye anasema kwamba labda na sisi hospitali ya wilaya Bombo kuna sisi tunataka vitanda viwili. Wanatakiwa wafanye vipi mpaka kufikia kuvipata, kwa maana kwamba taratibu pia ambazo zitawezesha nyinyi iwe rahisi kuweza kuzisafirisha, na ni mambo gani ya kuepuka kama mtu anataka kufanya hivyo?
katika mfumo wa nchi yetu ya Tanzania, kama ninavyoelewa mimi binafsi, kwamba ikiwa hospitali iko chini ya wizara maalum, pengine labda hospitali ya Bombo iko chini ya wizara ya afya, na wao hospitali ya Bombo wamepata mtu wa kufadhili mradi wao au kufadhili hospitali yao, kisheria mkuu wa hospitali inayohusika anapeleka lile ombi katika wizara husika.
Afya.
Sasa kama wewe umezaliwa Mwanza na unataka kusaidia hospitali ya Bombo, unaona utashirikiana na daktari mkuu wa hospitali na utampa masharti ambayo wewe ulikuwa uko huku nje unahisi yeye yule ambaye mkuu wa hospitali ataweza kuyatekeleza. Lakini katika sheria kwamba mkuu wa hospitali hana mamlaka ya kuomba msaada, wizara ndio inaomba msaada. Kama atapata msaada kwa njia nyingine yoyote, wizara yake ndiyo iwe msimamizi wa ule msaada. Sasa utaratibu hapo unatokea hivi, sisi tuliokuwa huku kama tunataka kusaidia, wakati mwingine tunatakiwa tuandae kitu kinaitwa memorandum. Ndani ya memorandum ile kuna mambo yanajieleza wazi, yule mkuu wa hospitali ya Bombo nini afanye ili ule msaada ufike. Ndani ya yale ambayo yameandikwa mle, yakiwemo pamoja na masuala ya usafirishaji, kama ataweza kusafirisha yeye, kuhakikisha kwamba msaada ule ukifika katika nchi yetu unapatiwa kitu kinaitwa exemption, msamaha wa kodi. Sasa kwa utaratibu na sheria zilizokuwepo kwamba mambo haya yanafanywa kwa njia mbili. Kwanza, kwa NGO zilikuwa kwa nyumbani ambazo zimesajiliwa rasmi, zinafanya kazi za kupokea misaada ambazo zinatambulikana kisheria ndani ya sheria ya usajili wa jumuiya zisizo za kiserikali. La pili, njia ya pili kama walivyoeleza mtangazaji Mr. Bandio, ni kwamba kama hospitali iko chini ya wizara, hospitali ile ipeleke ombi kutokana na maelekezo ambayo sisi tumempa, alafu serikali kupitia wizara ile itoe baraka kwa ile hospitali ya Bombo kwamba msaada ule ukifika, wizara itahusika katika kuhakikisha zile elementi zote za kisheria zinapita katika wizara ile na ule msaada unafika katika hospitali ya Bombo. Huo ndio utaratibu kamili ambao unatakiwa.
Okay, hapo hapo. Sasa umezungumzia kuhusiana na swala la exemption hapo, msamaha wa kodi. Ni watu wangapi unafahamu wana haki, wana uwezo, wana nguvu ya kuweza kuomba hivi? Ni kila mtu? Ni mimi tu mwenye dispensary pale Bukoba mjini ninafikiria kufungua dispensary alafu ukataka kunipa msaada ninakwenda kuomba ama kupata huo msamaha wa kodi? Utaratibu uko vipi? Na hapa lengo ni kwamba yeyote ambaye anaanza kufikiria, maanake mwishoni tutaanza kuuliza, nitakuuliza watu wanakupata vipi, lakini kabla hajafikia kwenye mawasiliano mtu ajue utaratibu halisi. Kwenye swala la msamaha wa kodi, nani anahusika na utaratibu uko vipi?
Katika sheria na katiba ya taifa letu la Tanzania, katika pande zote mbili, misamaha ya kodi inatolewa kutokana na sheria iliyopitishwa ya Bunge na Wizara ya Fedha ndio wizara mama ambayo inaweza kutoa misamaha ya kodi.
Okay.
Mtu kama wewe ambaye pengine uko pale Kagera unataka kuanzisha kupata msamaha wa kodi, natumainia katika mifumo ya taifa letu kuna wakuu wa mikoa ambao wameteuliwa ndani ya rais kushughulikia mikoa ile pale.
Ndio.
Sasa unaanza pale kwanza, au unaweza kuanza kupitia mkuu wa wilaya kutokana na lile eneo la ile jengo lenyewe, and then unaomba baraka yake na kwenda moja kwa moja kwa mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa ana taratibu za kisheria ambazo pengine zimewekwa, mimi sizielewi, ambapo swala lako ataweza kulifikisha katika wizara husika. Sasa utaratibu wa utoaji wa misamaha unatolewa kwa njia mbili. Kwanza, kwa NGO zilizosajiliwa Tanzania ambazo zinaruhusika kupata misamaha ya kodi kutokana na sheria iliyopitishwa, na la pili, sheria ya misamaha inatolewa na rais kupitia sheria ya misamaha ya kodi, kwa sababu mwenyewe mamlaka ya kutoa misamaha ya kodi ni rais wa nchi, lakini amekasimu mamlaka yale kupitia Wizara ya Fedha, ambayo vile vile inachambua kwa nini huyu mwenye jumuiya hii apewe msaada, au wizara hii imepokea msaada huu kutoka kwa diaspora iweze kuweza kupewa msamaha.
Rais mwenye nchi.
Huo ndio utaratibu wa kisheria ambao upo katika taifa letu la Tanzania. Kama nitakuwa nakosea na wasikilizaji wananisikiliza, wanaweza vile vile kuweza kuchambua utaratibu huu ukoje, lakini kutokana na uzoefu ambao nimeupitia huko nyuma kwamba sheria vile vile, hata nafikiri mbunge ambaye anawakilisha bunge la Tanzania katika utaratibu wa misamaha ya kodi, nafikiri pia yeye yumo.
Wataweka maoni. Anaweza.
Na hasa kwa mfano, labda wewe hiyo hospitali yako huko iliyojengwa hapo mkoa wa Kagera iko chini ya Wizara ya Fedha, Wizara ya Afya, basi naamini maombi yataanza kwa mkuu wa wilaya, kwa mkoa, ataleta baraka zake kuitambua kwamba hii iko katika eneo lake, alafu litakwenda Wizara ya Afya. Wizara ya Afya itapeleka lile ombi moja kwa moja Wizara ya Fedha, ndio Wizara ya Fedha itaweza kupitisha utaratibu wa msamaha wa kodi kutokana na ombi lako ambao umeomba katika dispensary yako.
Kama jiunga nami, naitwa Mubelwa Bandio kutoka Kilimanjaro Studios, Beltsville, Maryland. Tunapounganisha jamii nyumbani na ugenini kwetu, imekuwa desturi kila wakati kupata nafasi tunazungumza na wadau mbalimbali katika mambo tofauti tofauti, ni siasa, ni uchumi, ni utamaduni, na tunafanya hivi katika namna ya kama ambavyo tulisema huko awali, tunakuwa na nguzo zetu tatu: tunaelimisha, tunaburudisha na kushirikisha. Ni matatu tunafanyika ndani ya Kilimanjaro Studios. Na leo tunaangalia jamii katika jicho la diaspora, tunaangalia Tanzania ya sasa na ile tuitakayo Tanzania kutoka katika jicho la wana diaspora. Niko na mwanaharakati hapa Amina Ali, na tunazungumza pamoja na mambo mengine, harakati ambazo amekuwa akizifanya, zile ambazo anazifanya tayari ametueleza alikotoka, ametueleza mambo ambayo ameyafanya. Tumeangalia utaratibu wa huku. Tugusie kidogo Amin kuhusiana na swala la changamoto ambazo umepata kukutana nazo katika hili, lakini kabla sijagusia changamoto, tuende kwenye hili swala la niliweke vipi hili. Tuna changamoto moja kubwa sana ambayo tunayo kwenye diaspora. Tunajaribu kuifukia fukia lakini ipo. Kuna siasa katika diaspora. Hili limeathiri vipi harakati zako ama pengine za wengine kama nyinyi katika kujaribu kupeleka misaada Tanzania?
Asante sana. Kwanza na masikitiko makubwa sana katika diaspora zetu ambazo ziko ughaibuni.
Okay.
Kama ni jamii tuliotoka nchi moja na tumehamia katika eneo moja ambalo tunahitaji mabadiliko ya jamii, mabadiliko ya kiuchumi, mabadiliko ya elimu, natumainia kwamba katika falsafa yetu kama diaspora tunatakiwa tuwe kitu kimoja. Tutakuwa na falsafa za mirengo ya kitabia, mirengo ya kielimu, lakini emu yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunafanikiwa nini hapa tulipo. Sasa nilichokigundua kwamba diaspora yetu imeingiliana na falsafa ya kisiasa kwa wakati huu, hususan kutokana na mabadiliko ambayo yanatokea katika nchi yetu. Sasa sisi kwa njia moja au njia nyingine, yale ambayo yanatokea nyumbani katika mifumo ya kisiasa kutokana na mfumo wa vyama vingi yasituathiri sisi hapa tulipo tukagawika. Hilo ni suala la kwanza, kwa sababu tutapoweza kugawika baina yetu katika mifumo ya vyama vya siasa ndani ya ughaibuni, tutaweza kuweka migawanyiko ndani ya diaspora zetu.
No.
Na hili jambo nimeliona limejitokeza katika jamii zetu nyingi sana hapa Marekani na maeneo mengine ambayo diaspora ya Kitanzania kwa ujumla ipo. Sasa kwa mtizamo wangu mimi wa haraka, tunatakiwa tuwe unified, tuwe na umoja sahihi wa nini tunaitwa diaspora. Kama nyumbani kuna mabadiliko ya kisiasa na kila mmoja ana mrengo wa kutizama wa kulia na kushoto, lakini emu iliyotuleta ughaibuni ni kutizama, je, tumeacha nini nyumbani? Kuna kasoro nini nyumbani? Je, tukigawika huku nje baina yetu kutokana na mirengo hii ya kisiasa, tutakuwa na lengo sahihi la diaspora na lengo hili litatimizwa vile inavyotakiwa, au tutakuwa na migawanyiko isiyokuwa ya lazima hapa tulipo ughaibuni?
Okay. Okay. Sasa Tunakwenda kwenye robo ya mwisho sasa, tunaingia katika dakika 15 za mwisho hapa, tunaanza kuzungumzia baadhi ya mambo. Kwanza niambie, nini kilitokea katika ule msaada ambao ulikwenda alafu baadaye nafikiri ulipigwa mnada, sijui ilikuwaje, msaada ambao ulitakiwa kwenda kwa ulikuwa unakwenda kwa mkuu wa mkoa, si ndio? Makonda. Kwa ufupi sana.
Swala zuri ambalo limetokeza miaka mingi nyuma, na kwa kweli ni swala
Ndio. Kulikuwa kuna funzo katika ile.
ni kweli kulikuwa kuna funzo limejitokeza ambalo sisi ambao tumeandaa kwa utaratibu ambao tulifikiria kwamba tunaandaa kwa utaratibu wa kisheria.
Naam.
Tulihisi tulipoletewa lile ombi na sisi tulipeleka maombi yetu.
Ombi lililetwa na nani?
Ombi lile limeletwa na mkuu wa mkoa wakati ule, yes, wakati huo.
Wakati huo Makonda, Paul Makonda. Okay.
Na in fact ni kwamba wakati huo tayari mimi nishakuwa na uzoefu wa kufanya na nchi nyingine. Nilifanya na nchi ya Gambia, na nakumbuka vizuri sana tulipofanya na Gambia tulipeleka kitu ambacho kinaitwa memorandum, na tukapeleka barua na tulitafuta mtu mmoja kutoka Gambia ambaye mimi nilimwamini kupitia jumuiya SDRC. Tukasema sasa tutaanza gurudumu kwa mfumo huu. Sasa mfumo tuliotumia Gambia ulikuwa mfumo wa kiserikali na ulikwenda katika Wizara ya Elimu. Lakini katika hili swala la upande wa Tanzania ambalo makontena yale yalikwenda katika maeneo mawili, yalikwenda upande wa Zanzibar na upande mwingine yalikwenda katika upande wa Tanzania bara.
Tanzania. Bara.
Sasa kote huku kuwili katika maombi kulikuwa na utaratibu sisi tulipeleka, na utaratibu huo uligawika kama nilivyosema awali. Kwa upande wa Gambia tulipeleka memorandum na wao tukawapa memorandum, wakajaza memorandum kama sheria inavyosema. Tukawaambia kwamba kinachoandikwa humu ndani katika memorandum ndicho ambacho kinatakiwa kitekelezwe katika pande zote mbili kupitia SDRC pamoja na mkuu wa mkoa na utaratibu yeye ambao anaujua kwa taratibu za sheria za Tanzania.
Okay. Tanzania.
Hilo ni swala ambalo sisi tumelifanya. Sisi tukapokea utaratibu ule kutoka kwake na tukafanya kama inavyotakiwa kwamba memorandum hii inajieleza 1, 2, 3, 4, ikiwemo suala la exemption, ikiwemo suala la usafirishaji na ikiwemo suala la kuhakikisha vile vifaa vinakwenda kwa walengwa wanaohusika kutokana na maombi yaliyoletwa. Na maombi yaliyoletwa kwa wakati ule yalikuwa na kuhakikisha kwamba mkoa wa Dar es Salaam una matatizo ya madawati au vifaa vya thamani kwa walimu. Kwa hivyo ule ulikuwa ni mradi maalum ulioandaliwa kwa wakati ule, na sisi tukahisi kwamba tuna nafasi, mimi na wenzangu tuna nafasi ya kusema kwamba Tanzania ni nafasi ya nchi yetu, tuweze kusaidia na tuweze kubusti maendeleo ambayo yatahitajika katika mkoa wa Dar es Salaam katika sekta ya elimu, hususan kwa walimu kupata vifaa bora. Hapo tulipohakikisha kwamba tunafanikisha kutokana na yale ambayo tuliyoombwa. Sasa swala hapa lilojitokeza ni masuala ambayo sisi ambao tuko huku tulioandaa ule utaratibu, mengine yalikuwa kinyume na sisi tulivyotarajia, kwa sababu
Okay. Nani aliblow up hapa? Maana hapa kuna maswala afu muda unatukimbia hapa. Na kipi mambo yaliharibika wapi? Yaliharibika huku pesa hazikuwepo. Nafikiri mzigo ulifika kule. Kwa hiyo ni kipi kilisababisha malengo yenu yasitimie?
swala ambalo lilijitokeza kubwa pale ni swala la utaratibu ambao tuliweka mle katika memorandum kwamba exemption itoke, vifaa vifike kunakohusika na malipo ya makontena katika hatua ya usafirishaji yafanyike. Kwa ukweli hatua ya usafirishaji kwa baadhi ya makontena yalifanywa.
Kumbe ilikuwa ni zaidi ya moja.
Yeah, yalikuwa makontena 20 na yalilipiwa makontena 17 kama usafirishaji kupitia, yalilipiwa na mkuu na kutokana na memorandum inasema kwamba malipo ya makontena yatalipiwa na mkoa wa Dar es Salaam, ambao yes, ndio ni shipment ambayo itafanywa na wao, sio sisi.
Haya yalilipiwa na nyinyi SD wa mkoa. Okay. Ambaye ndiye alikuwa recipient. Okay.
Sisi kazi yetu kuhakikisha kwamba tuna deliver kile kilichotakiwa, lakini ndani ya makubaliano kwamba hichi kitafanywa na sisi, hichi kitafanywa na wahusika nyumbani.
Ilikuwa ni kukusanya. Okay. Kwa makontena 17 yakaondoka, makontena 17 yakafika Dar.
Na moja, makontena 20 yalifika Dar es Salaam na matumainia kama makontena 3 au 4 yalishindwa kulipiwa usafiri kutokana na logistics ambazo zilijitokeza kwa upande wa huko nyumbani, kwa upande wa mkoa wa Dar es Salaam.
Kwa nini hayakwenda kwa walengwa sasa?
Hili ni swala ambalo sio letu sisi kuweza kulijibu. Sisi tumekamilisha hoja ya kuyafikisha Tanzania kama ilivyoombwa.
Okay.
Sasa yale
Lakini hakukuwa na funzo. I mean, hapa kuna kitu ambacho lazima na nyinyi mjue ili muhakikishe kwamba wakati mwingine hamweki nguvu za kupata makonteina 20 na yasimfikie mlengwa. Kwamba unajua tatizo na unafikiri kwamba wewe sio mzungumzaji au mpaka sasa hamjui kwa nini?
Mimi si mzungumzaji wa swala hilo kwa upande wa Tanzania, kwa sababu ikiwa swala limeombwa lifikishwe kule kunakohusika ndani ya taratibu, siwezi nikajua taratibu zilikuwa wakati ule zinasemaje, kwamba labda mkuu wa mkoa anaweza labda kuwa na mamlaka ya kuomba msaada au la.
Okay, sawa. Okay. Okay.
Lakini sisi kutokana na ombi tuliloletewa tukahisi kwamba utaratibu huu tulioupeleka uko sahihi, kama mtu ameweka sahihi yake kukubali utaratibu tuliompa, kwamba yaliyobakiwa yaliyoandikwa katika ile karatasi ya memorandum yatafanywa kule nyumbani. Sasa sisi tulitaka tupate return, kwamba tumesema tunatakika hivi vifaa vifike kwa walimu kama ulivyoomba, tuletewe feedback ambayo itahakikisha hivi vifaa vimekwenda.
Okay. Na je, vimefika kwa mwalimu?
Tunataka kuhakikisha kwamba kila kilichokiandika mle ikiwemo na exemption inatolewa. Sasa mambo mengine ya ground kule nyumbani yalikuwa sio yetu, ya yule mpokeaji, ambapo kwa upande mmoja au upande mwingine yametuletea kasoro fulani hivi, kwa sababu migogoro iliyotokea kule ilikuwa sio yetu, ni ya baina ya ofisi ya mkuu wa mkoa pamoja na serikali inayohusika katika mambo ya exemption na mambo mengineyo.
Okay. Sawa, sawa. Ya mkoa na serikali.
Yalikuwa hayako chini ya uwezo wetu sisi, yalikuwa nje ya mipaka yetu sisi.
Okay. Fair enough. Maswali sasa kwa ufupi sana, maana muda umetuacha. Kwa ufupi sana. Unafikiri kuna urahisi wote wa kufanya hiki kinachofanya katika nchi nyingine ukilinganisha na Tanzania? Ni kweli ndio, hapana?
Yeah, ziko nchi zina utaratibu ambao ni nafuu zaidi kuliko Tanzania.
Kuliko Tanzania. Okay.
Kwa mfano tulipopeleka Gambia, nakumbuka vizuri kwamba serikali ya Gambia ndio iliyoshughulikia kwa upana zaidi kupitia mwakilishi wao ambaye tulikuwa naye hapa Washington, ambaye anaitwa Mr.
Kila kitu.
Demba. Yeye ndio aloweza kucoordinate kila kitu kuhakikisha makontena hayana matatizo yoyote ya kuweza kupata exemption na kuweza kutoka kwenda kuwahudumia.
Okay, kwa Tanzania. Okay.
Tulipopeleka Senegal, nakumbuka vizuri tulishirikiana na Mr. Tiano ambaye yeye alishughulikia kwa upande wa Senegal kuhakikisha kwamba taratibu za nchi yao zikoje katika utaratibu wa kutoa makontena katika nchi yao, kwa sababu kama ninavyosema kwamba kila nchi ina utaratibu wake na sheria zake.
Okay. Okay. Up. Okay, turudi hapa Marekani na Tanzania.
Yeah.
Ubalozi mnashirikiana kwa kiasi gani?
Ukweli katika taratibu hasa za kupeleka misaada, ubalozi una umuhimu wake, na
Ndio. Sawa, tunajua una umuhimu Amin. Nazungumzia unashirikiana na nini kwa kiwango gani? Na wao wamekuwa sehemu gani ya mafanikio ama maanguko yenu?
kwa upande wa suala la ubalozi natumainia kwamba tunatakiwa sisi tunapopeleka misaada yoyote kisheria tupite tuombe baraka ya ubalozi, kwamba wewe umepata msaada, unapeleka barua, ubalozi unatambua, na ubalozi ukijua kwamba huu msaada unakwenda kumsaidia nani.
Sawa.
Ushafahamu, ni muhimu. Kwa hivyo kwa yale yaliyotokea ambayo tumeyaona, kuna kasoro pale tulishindwa kuzitumia ipasavyo.
Kwa hiyo kuna sehemu ambako nyinyi mlishindwa kufuata utaratibu na ikawagharimu.
Yes.
Okay, kwa kuskip ubalozi.
Yeah. Yeah,
Okay.
actually kwamba tulipeleka baadaye barua ubalozini, nakumbuka vizuri niliandika mimi na nikapata majibu kutoka ubalozini baada ya kuanza kutokea baadhi ya mambo ambayo ya kutofahamiana, lakini ubalozi ukasema kwamba hili swala hamkupitisha ubalozini awali.
Kwa hiyo wewe ulikwenda ubalozini kuomba msaada baada ya kuwa mambo yameshaharibika upande wa pili.
Yes.
Haya. Haya,
Kwa hivyo kwa upande mmoja naweza kusema ni kwamba na naweza kutoa tahadhari kwa jamii yoyote ambayo inafanya mambo kama haya kwamba usiskip ubalozi.
Balozi.
Ubalozi una nafasi yake katika kuhakikisha ubalozi hauko pale, ubalozi uko pale kwa niaba yetu. Ubalozi uko pale kwa niaba ya uhusiano baina ya nchi moja na nchi nyingine, ambapo kwa hapa Marekani ubalozi unawakilisha kitu kinaitwa bilateral relation baina ya serikali ya Marekani na serikali ya Tanzania. Lakini vile vile kama sisi ni jamii ya Kitanzania, tuna nasaba ya Tanzania, tunapotaka kufanya baadhi ya mambo tusikiuke taratibu tukaona kwamba kama hatupitia ubalozini kila kitu kitakuwa sahihi. Ukipitia ubalozini inakuwa kidogo kuna urahisi kamili kwa kufanikisha mambo yako, na kama kunatokea matatizo ya kisheria au matatizo ya kiutendaji, ubalozi unakuwa na nafasi kuweza kutetea yale ambayo yametokea.
Haya, tunakwenda kumalizia sasa, tuangalie nafasi ya diaspora kwa ujumla katika ngoja hii naomba ujibu kwa ufupi sana. Usiteke uraia pacha, haki maalum, hadhi maalum, vitu sasa hivi vinazungumzwa sana kuhusiana na hili. Hebu nipe mtazamo wako kidogo.
Swala zuri sana bwana Bandio. Swala la uraia pacha ni swala ambalo lina utata mkubwa sana.
Kwa ufupi tu. Okay.
Nitasema sheria yetu, sijui sheria za katiba yetu zinasema nini katika swala hili, kwamba je, yoyote yule ambaye ameamua kuishi nje na kubadilisha uraia anakuwa hana haki ya uzawa wa taifa lile.
Ndio sheria inavyosema, kwa sababu unapoteza sawa, ndio.
Kidogo hapa unapoteza uraia. Sasa kwanza kuja na tafsiri nini maana ya uraia kwa Mtanzania na vipi unapoteza uraia wako
Okay. Okay. Kwa kuchukua uraia wa nchi nyingine.
nchi nyingine.
Ndio.
Sasa je, kuna tafsiri ipi hapo? Wakati umezaliwa katika taifa lile na umetoka katika mikono ya generation moja na generation, kizazi kimoja na generation nyingine, na hata ukikaa nje, natumainia unapoishi na unapochukua utaifa wa nje, lakini hukuzaliwa hapa, pasipoti ambayo inaichukua ya taifa lile la nje inaonyesha wewe umezaliwa Tanzania.
Tanzania. Sawa, lakini mwingine anauliza kwamba Amini, umekwenda unakiri ukiwa na zaidi ya miaka 18. Wewe ni mtu mzima. So swali ni kwamba hudhani kwamba umefanya haya maamuzi ukijua consequences, na kama ulizijua na ukafanya haya maamuzi, na maana ulikuwa tayari kwa ajili hiyo.
Unajua kukosea sheria si kuhukumiwa kwamba uhukumiwe vinginevyo. Hilo ni moja lazima ulielewe.
Sasa kama umekosea, si unauacha wa huku unasema kwamba nilikosea, kumbe nikitoka huku na udondosha huu, basi ninaachana na uraia wa Marekani, ninarudi zangu Tanzania. Sasa watu wanasema kwamba nilikosea ila ninataka vyote. Huoni kwamba tunajifunga?
Well, unajua sheria ya uzawa ina nafasi yake katika eneo lolote lile, katika jamii yoyote ile ambayo unasema mimi ni sasa nimechukua raia wa nje, lakini vile vile bado mimi ni mzawa wa Tanzania.
Mzao wa Tanzania. Okay, sawa. Sawa. Hapo nafikiri nimekupata.
Kwa hivyo una nafasi vile vile kufikiriwa uzawa wako.
Okay. Wajibu wa
Kinachowafanya wengi kuweza kubadilisha haya mambo ni tasnia inayowaambia kwamba labda nitakuwa na fursa zaidi hapa katika nchi hii.
ni
Naona na kubadilisha haya mambo ya uraia ni taratibu ndefu sana za kiserikali na sheria ya nchi kikatiba.
okay. Sawa. Okay. Mchango wa diaspora kwa familia za nyumbani tunamalizia sasa. Alafu wakati ukisema hilo ujiandae na ushauri wako wowote ule kwa diaspora anayekutazama hivi sasa lakini aliyeko nyumbani. Tuangalie mchango wa diaspora katika familia ya Tanzania kwa ufupi.
Naweza nikaweza kuchambua katika maeneo mawili makubwa au matatu. La kwanza, sisi diaspora tulikuwa kwa nje, tumeacha familia nyumbani, na mara nyingi kuna matatizo mbalimbali ambayo yanajitokeza katika jamii zetu kule nyumbani. Kwanza, tunachangia remittance katika maeneo ya kijamii, tunasaidia familia kwa ajili ya maeneo mengi tu, watoto kwenda shule, tunawalipia ada ambao pengine ndugu zetu kule nyumbani wanashindwa kuweza kukamilisha yale, na wanaomba misaada kutoka na ndugu zao waliokuwa nje.
Naam.
Hiyo njia ya kwanza. Remittance ambayo tunazipeleka kule ni nyingi, ikiwa kuna faida hii kwa familia na faida hii kwa serikali katika kupata pesa za kigeni. Hatua ya pili ambayo sisi tunatakiwa tuifanye, hatua ya uwekezaji. Tuwe na mamlaka ya kuangalia kwamba kama familia zetu ni maskini na zinahitaji mambo fulani ya kiuchumi, basi tufikirie fursa ambazo za kuweza kuwasaidia, lakini kwa kuweza kuwapa njia bora na sahihi za uwekezaji katika eneo ambalo unataka wewe diaspora na ndugu yako alikuwa kwa nyumbani aweze kufaidika na maendeleo yapatikane. Na hatua nyingine ya tatu, sisi diaspora kufikiria uwekezaji wa ujumla. Nikisema uwekezaji wa ujumla kwamba tujikusanye, kama tuna sababu ya kuwekeza nyumbani, basi tufikirie kuwekeza nyumbani kutokana na sekta zilizokuwepo kule nyumbani, ikiwa kilimo, afya, usafirishaji na mambo mengineyo ambayo ya msingi.
Na haya inafanyika sasa hivi kupitia Tanzania Diaspora Hub, ndio TDH. Okay.
Yes, na in fact kupitia Tanzania Diaspora Hub, chombo ambacho kimeanzishwa katika falsafa ya kuhakikisha wana diaspora ikiwa wanakushikanyika pamoja, wanatizama kitu gani ambacho kitawafanya wao wainvest katika taifa lao. TDH, Tanzania Diaspora Hub, ina miradi tofauti. Hata leo nakumbuka tulikuwa katika mkutano tulijadili mradi wa uanzishaji wa mradi wa korosho, na kuna miradi mingine ya parachichi, kuna miradi mingine ya katani, na hii ni fursa nzuri kwa diaspora ikiwa wanahisi kwamba wanaweza kuwekeza na sheria zinawaruhusu na wanalindwa na uwekezaji wao katika taifa lao.
Hii itakuja kumleta mkurugenzi, naamini na wewe pia ni sehemu ya uongozi, tutakuja kuzungumzia kuhusiana na hili Diaspora Explore Investment Opportunity in Tanzania, wekeza nyumbani, TDH, Tanzania Diaspora Hub. Neno lako la mwisho, Amin, kwa yeyote yule hivi sasa. Sisemi la mwisho mwisho, niseme kwamba katika kabla hatujaahirisha mahojiano haya, kwa sababu kuna mengi yamebaki hatujazungumza, kuna mengi sana hatujazungumza, Amin. Lakini katika kuahirisha mahojiano haya, maanake tayari tumekwenda saa 1 hapa. Nini ulichonacho ambacho ungependa watu waelewe kwa yeyote yule diaspora ama aliko nyumbani? Busara zako kwa siku ya leo unawacha na zipi? Karibu.
Mimi asante kwanza kwa swala zuri, na katika kumaliza mahojiano haya ni kwamba la msingi ambalo nitapenda litokee katika diaspora yetu, umoja na upendo. Tujenge umoja uliokuwa unawajenga wanadiaspora maendeleo endelevu kwa pale walipo. Hilo la kwanza la msingi ambalo tunalihitaji. Nafikiri kuna kasoro fulani ambazo zinajitokeza katika diaspora zetu, tunashindwa wakati mwingine kufika malengo muhimu yanayohitajika katika maisha ya ughaibuni. Umoja na upendo ni msingi mkubwa sana. Hilo la pili, tuhakikishe kwamba yale ambayo tunayapata hapa tunahakikisha tunayatumia vizuri katika maeneo ya uwekezaji kwa hapa tulipo na uwekezaji nyumbani. La tatu, naweza kusema hili litakwenda katika mfumo wa kisiasa kidogo, ni suala la serikali zetu kuweza kuthamini michango ya wana diaspora.
Okay.
Hili nitalielekeza kwa upande wa serikali, kwa sababu tuna umuhimu wa aina fulani katika maendeleo ya nchi yetu. Tumefanikiwa kwa kiasi fulani kuchukua mazingira tofauti zaidi ya nchi yetu. Kwa serikali itambue umuhimu wa kuweza kutambua fursa ya wana diaspora na mchango wao. Na la nne,
Amini, ili uamini kwamba serikali inatambua fursa zenu, inatambua mchango wenu, ifanye nini? Ianzishe wizara ya diaspora, iwe inawaalika kwenda bungeni kutoa. Wewe unaamini, ili wewe useme sasa serikali imetutambua, unataka kuona nini?
kwa mfano, balozi zetu hapa tunajua zinafanya kazi nzuri wakati mwingine katika kuhakikisha kuwaunganisha wana diaspora.
Okay.
Naweza kutoa mfano labda ubalozi uwe una technical committee ya wana diaspora, jopo la wana diaspora wenye fani mbalimbali wanakutana na ubalozi, wanadiscuss issue ambazo diaspora wanaziona.
Okay. Okay.
Technical committee itajumuisha watu wengi tu wenye falsafa tofauti tu, kielimu, kidaktari, mambo mengi tu. Na wako hawa wana diaspora wenye fani hizo, wako wengi.
Wako wengi sana. Ndio.
Je, tunawatumiaje? Ubalozi unawatambua watu kama hawa? Technical expertise nao walizokuwa nazo ambazo tunaweza kuzitumia katika taifa letu. Sasa balozi zetu hizi zilikuwa nje zikubali kuhakikisha kwamba zinakutana na diaspora wenye expertise tofauti mara mbili kwa mwaka kujadili yale ambayo wanayo wana diaspora, na balozi zikaweza kuchukua kupeleka katika Wizara ya Mambo ya Nje kujadiliwa na kuangaliwa umuhimu wa diaspora ulivyo walipo na matarajio ya kuwasaidia wenzao waliokuwa nyumbani. Hili ninaweza kulisema litaleta uwiano mzuri baina ya diaspora, ofisi zetu za kibalozi, serikali nyumbani kupitia wizara tofauti, na kuhakikisha kwamba sisi tulikuwa nje vipi tumetaalimika katika yale ambayo tumeyaona hapa na yale ambayo tunaweza kuyatumia nyumbani.
Okay.
Kama swala hili halipo la kuweko na technical committee katika balozi zetu nje au katika maeneo ambayo diaspora wanaishi, basi kama halipo, basi nalitolea changamoto kwa wizara inayohusika liliangalie, lilifikiri na kulitambua. La mwisho ambalo nitaweza kulisema, ukiachia mahusiano baina ya technical committee ya watu wenye fani tofauti katika diaspora na sisi wana diaspora, tuondoe migongano yetu tuliokuwa nayo ughaibuni.
Okay.
Tukiondoa hayo tutapiga hatua. Tukiendeleza migongano, hatua haifiki.
Amini, umekuwa mwanaharakati kwa muda mrefu. Naomba nikuulize swali la kizushi. Na nalita la kizushi. Hivyo hivyo. Ikitokea sasa kwa sababu ya maono ambayo umekuwa nayo kwa muda mrefu na ambayo umekuwa ukizungumza, na naamini rais amekusikia akafuatilia na sasa akaona hakika ni wakati wa kuishirikisha diaspora katika hapa. Ukipata simu kutoka kwa rais kuomba msaada katika kusaidia mahusiano ya serikali na wana diaspora, unafikiri ni nafasi gani ambayo ungesema ukiniweka hapa mambo yatasogea?
Swala lina ugumu na utata mkubwa kulijibu kwa sababu linatoka katika ngazi kubwa ya nchi.
Sasa unajua, kwa sababu tumesema sana tunataka, unajua mimi huwa naamini kwamba hatutaki kufanya maombi kama hutaki kuwa sehemu ya jibu. Kwamba unapopiga magoti kusema kwamba Mungu tuletee mvua, uhakikishe kwamba wakati mvua inakuja utashukuru. Sasa kama diaspora tunataka kushirikishwa, rais akaja akasema inaonekana wote nilionao huku kama vile wanapea hivi, Amini ni kuweke wapi ili diaspora washirikishwe vizuri? Position gani?
Mimi naweza kuchukua ikiwa nitaombwa swala kama hilo, nitaombwa niwe katika kitengo ambacho kinawaunganisha wana diaspora na serikali.
Okay.
Hilo la kwanza. Na nikisema hivyo nasema kwamba tuna kasoro kidogo, labda siwezi nikamwambia rais au nikaiambia wizara inahusika kwamba niweke mahala fulani, lakini ninachokizungumza hapa kitaonekana labda mimi naweza kuwa katika eneo fulani.
Okay.
Kutokana na mazungumzo yangu serikali itatizama nini ninachokiongea, nasema huyu mtu ana upeo wa aina gani ambao tunaweza tukamtumia.
Anaweza kafaa hapa.
Unanielewa? Kwa hivyo tunaweza kusema kwamba tuwe na kitengo kinaitwa integration baina ya serikali na wana diaspora.
Umekuelewa? Na diaspora. Okay.
Labda hapo tutaweza kuangalia sasa kwa nini tunavutana baina ya pande mbili. Je, tukimweka huyu na ana uzoefu wa eneo hili ataweza kuiunganisha serikali na ataweza kuunganisha na diaspora?
Ataweza? Mimi swali langu ni kwamba na hapo swali langu linakuja kwamba je, Amini atakubali kutoka Seattle, Washington aende Dodoma au aende Zanzibar?
Katika maendeleo, ukitaka maendeleo mara nyingi unatizama wapi unaombwa ili uyatumikie yale maendeleo.
Sawa.
Sasa hivyo, kwa hivyo kwangu mimi kuangalia wapi nikatumike, bado na asili ya nchi iliyoanza kunipa fursa ya maendeleo, sitaona tabu pale ambapo nitapohitajika nitumike, as long nitakuwa na usalama na kukubalika kwamba yale ninayosema yatakuwa ni mazuri na yatakuwa na mashirikiano na yataleta coordination ya kubadilisha kilichokuwa kina kasoro, na kasoro vipi tutaweza kuzitumia kubadilisha ili tusonge mbele katika nchi yetu.
Sio changamoto. Unaogopa sana. No. Asante sana, wewe ni Amin.
Sitokuwa na
Na Amin Ali, yeye ni mwanaharakati wa kijamii kama ambavyo umepata kuona hapo akitambulika hivyo, na amekuwa mkarimu sana kujiunga nasi moja kwa moja kutoka Seattle, Washington. Unaweza kuona hapo juu yake inaonyesha kabisa kwa njia ya Zoom, na amekuwa mkarimu kuweza kuzungumzia mambo tofauti tofauti kuhusiana na masuala ya kijamii. Tutarudi kwa sababu sasa hivi tunaanza kuiangalia mambo mengi sana. Tumezungumza kidogo, tumegusia uraia pacha kidogo, tumezungumzia nafasi yake, lakini yote haya niseme kwamba kwanza shukrani kwa yale ambayo umekuwa akiyafanya kwa ajili ya jamii yetu, lakini pia shukrani kwamba sio tu unayafanya wewe, wewe ni mmoja kati ya watu ambao umekuwa ukishare hizi idea na watu tofauti tofauti. Kwa hiyo hata yale ambayo wewe umeshindwa kusukuma katika sehemu ambazo wewe umeshindwa kufika, wapo watu ambao wamefikisha huduma kwa sababu tu walipata jambo moja, mawili, matatu kutoka kwako. Kwa hilo nipende kushukuru sana na pia nikushukuru kwa muda wako Amin.
Hata mimi kwanza nakushukuru kuweza kunipa fursa hii kwa mara nyingine kufika kuwasiliana na wewe kwa hii njia ya Zoom, na nimefarajika kwa mara nyingine kuwa pamoja na wewe na studio yako hapo Maryland.
Shukran.
Na mimi sina tatizo wakati wote pale ambapo nikihitajika nizungumze kile ambacho nakihisi naweza kukizungumza, nakaribisha, kwa sababu tupo katika kuhakikisha kwamba jamii yetu isiyoyajua iweze kuyajua.
Asante sana.
Ndio nafasi ambayo sisi tunaitumia wengine kuelimisha wengine wajue wasioyajua kwa faida ya kizazi kimoja na kizazi chingine na taifa letu la Tanzania.
Asante. Asante sana, ni Amin Ali kama nilivyokuambia, kama unavyoona tuwezeshwa na Nala ni app pekee ya kuweza kutuma pesa inayokuwezesha kutuma pesa kwenye mtandao wowote nchini Tanzania na benki pia, lakini sio tu Tanzania.
Nashukuru sana.
Hii ni njia ya haraka, uhakika na salama zaidi kutuma pesa kutoka USA na UK kwenda Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda na hata Ghana. Ina viwango bora zaidi vya fedha yako, kwa maana kwamba unapata thamani zaidi. Kuna sehemu pale unaona kabisa kwamba unaweza ukacompare rates na sehemu nyingine, lakini pia ni app rahisi zaidi kuweza kutumia, na ni app ambayo unasema unaweza ukapersonalize, ukaweka ujumbe kusema kwamba hey, fedha hii ni kwa ajili hii, unatuma message ndani ya muamala, imagine that. Kwa hiyo kama una ndugu jamaa, rafiki na hata mshirika yuko USA ama UK, mwambie Nala ndio app pekee mpango mzima kwenye miamala yote kutoka katika nchi hizi. Ingia kwenye Google Play ama App Store uweze kupakua app hii, lakini pia sasa hivi Apple Pay pamoja na Google Pay na wameingia katika hili, na kuna taratibu nyingine nyingi ambazo zinakuja kutoka Nala. Fanya hivi, utapata taarifa zote kwa kuingia katika tovuti yao www.nala.com, lakini pia unaweza kuwafuatilia katika mitandao ya kijamii. Kwenye Instagram ingia @nala.money, kwenye Twitter ni Nala Money, YouTube na Facebook wanapatikana pia kama Nala. Nala anasema born in Africa, built for you. Kutoka Kilimanjaro Studio, mimi naitwa Mubelwa Bandio. Namshukuru sana mgeni wangu Amin Ali ambaye amekuwa nasi kuweza kuzungumza. Alipata kusema Beres Hammond alisema how sweet can the wine be if you're not sharing with someone. Ati mvinyo unaweza ukawa mtamu kiasi gani kama wewe hauunywi na wenzako? Lakini anasema how could the party be like if you invited no one? Inaweza ikawa ni sherehe kubwa na nzuri kwa kiasi gani kama haujamwalika mtu. Kwa kile ulicho nacho shiriki, kwa kile unachojua wanasema share, kwa sababu ndicho kitu kikubwa ambacho tumeipata siku ya leo kutoka kwa Amin juu ya kila anachokifanya, yale anayofanya, vile anavyofanya, pamoja na changamoto zote, pamoja na mafanikio. Kwa niaba ya wote ambao watakwenda kusikiliza na kutazama mahojiano haya, Amin, napenda kushukuru tena. Na kama nilivyosema, kwa sababu unapatikana, mimi na wewe tunajua namna ya kupata. Basi nikutakie wakati mzuri hadi wakati mwingine ambao tutakutana hapa hapa kwa mahojiano mengine.
Asante sana, na wewe vile vile nakutakia kila laheri katika kazi zako hizi, na usichoke kila wakati kuita watu katika studio yako, ikiwa ndani ya studio na nje ya studio, ili tuhakikishe kwamba jamii inatambua umuhimu wako na jamii inafaidika kutokana na mahojiano ambayo unayaandaa, na jamii inafaidika kutokana na yale ambayo jamii inatarajia kuyapata kupitia kwa watoaji mada na kupitia kwa wewe binafsi kama mtangazaji.
Asante sana.
Mimi nakushukuru, asante sana ndugu Bandio, na shukurani kwako pamoja na studio ya Kilimanjaro.
Asante sana.